Lakini tunakumbuka kwamba Waziri Jafo alienda kufanya ziara Kariakoo na kuangalia namna ambavyo hali ilivyo.
Mm. Mm. Na alikuta dosari nyingi sana zikiendelea kwa wamiliki ambao wenye baadhi ya maduka ambazo wanapaswa kuwa Watanzania, lakini tumepata ni wageni, na kama unakumbuka hata yule mgeni alikuwa hajui kama anazungumza na nani kwenye ziara ya Mheshimiwa Jafo.
Alikuta dosari nyingi sana. Mm. Mm. Mm-hmm. Ni kweli. Ndio.
Lakini na kama zitatetewa ajira za Watanzania, zitapewa fursa Watanzania sasa kuonesha namna ya kufanya biashara hizi kuliko wageni, kidogo italeta chachu kwao katika kukabiliana na maendeleo ya kwao.
Mm.
Lakini tukipata hizi biashara ndogo ndogo zikifanya na watu wageni, hata pato la taifa la Tanzania linapungua kwa kiasi fulani, na
Mm. Yes, kwa sababu wao wakichukua.
uzalishaji wa ajira kwa Tanzania bado utakuwa ni wa kusuasua, kwa sababu tunawapendekeza wao zaidi wafanye hizi biashara.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Lakini kama serikali ikisimamia vizuri, naamini tutapata mrejesho mzuri, na pia hata watendaji ambao wanatoa hizi leseni za biashara wahakikishe, wakague, je, kweli huyu fulani bin fulani hii biashara ni ya kwake, kuliko kupata hongo na kuwapatia hawa wageni hizi license za biashara.
Mm. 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 Yeah. Ndio.
Unakuta kwamba kule jina inasomeka for example Jerison Emmanuel pengine Mwakishe, sawa, kumbe huku biashara inamilikiwa na mtu kutoka taifa lingine la kigeni.
Mm. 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 Ndio.
Umeona, ni muhimu sana kufanya ukaguzi kupitia hizi biashara mbalimbali ambazo zimeainishwa hapa. Kwa mfano saluni, udalali, kweli unapata mzungu ni dalali kweli?
Mm. Ni kweli jamani, anajua maeneo huyu.
Kwa unapata mchina dalali kweli?
Mm.
Kwa hivyo ni muhimu hizi biashara ndogo ndogo ambazo zimeainishwa na Waziri Jafo na hizi kamati ya watu 15 ambao wamekaa.
Mm. Mm.
Kwa hivyo naamini kwamba watarekebisha namna ya hizi biashara kurejea sasa mikononi mwa Watanzania.
Mm. Na wataendelea kufanya ufuatiliaji, yaani inamaanisha itakuwa ni endelevu, kwa sababu huwezi ukafanya tu tata afu ukaacha, inamaanisha si watapumzika.
Exactly, kwa sababu kweli kabisa.
Kwa hiyo nadhani kamati iendelee kufanya kazi.
Na pia itapunguza mvutano kati ya Watanzania na watu wa kigeni, kwa sababu tumeshuhudia kupitia mataifa tofauti tofauti, kwa mfano Kenya hapo, South Africa, watu wanagombana.
Mhm. Mm. Mm.
Ukienda South Africa ujifanya wewe unaingilia biashara ya mzawa, utapata vita kubwa sana.
Mm. Mm. Mm.
Yeah, exactly.
Mm.
Kwa hiyo tukiondokana na huu mpasuko ama pengine hali ya sintofahamu, tukiwarudishia Watanzania waendelee na hizi biashara, naamini kwamba watajikwamua hapo walipo pamoja na vipato ambazo wanavitafuta kuliko kukaa nyumbani na pia kumwangalia mgeni anaendelea kufanya hizo biashara ndogo ndogo. Hata saluni huko pengine, saluni ushakutana na Wachina wanatengeneza nywele, wanauza mishkaki, wanauza karanga,
Mm. Mm. Mpaka kuna mmoja niliona anauza sumu za panya yule, anapita sumu ya panya kweli.
sumu za panya. Ile ilikuwa AI bwana. Ile ni AI.
Morning Bantu.